Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kuna picha zake hapa ambazo Zuchu bwana kaziposti kama nne hivi katika mwonekano fulani hivi mzuri kwelikweli. Hapa ni ile siku ambayo alikuwa kwenye harusi ya Ricardo Momo, yeye pamoja na Diamond Platnumz, Simba Rama Simba, mme wake mtarajiwa. Na hapa bwana Zuchu akaja tu akaandika Zuhura Othman Sudi. Kwenye comment section huyu akaja akasema kwamba ping. Suraya Sanchuode akaja akasema slay. Anasema slay. Huyu akasema kwamba ila Zuchu pole kwa kuning'inizwa nywele, hujaumia? Zuchu akaja akacheka tu. Kwa sababu kwamba pole kwa uzuri Zuchu, are you okay? Kwa sababu kwamba atajifanya hajaona hii. Kwa sababu kwamba waseme mbaya sasa, kwamba waseme mbaya sasa tuone. Mbona hawasemi? Dunia ni kali sana hii. Tamba mdogo wangu, wakati wako ndo huu. Na Wazanzibari ndo zamu yetu hii. Kwa kwamba watu ni wajinga sana. Kwa sababu kwamba they are drinking Panadol. Some are having heart attack now. Akasema pia kwamba watu wengine wanakojua pazuri, hatari. Dazu, wewe ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba eti Mondi kafanya nini kwa Didi? Kwa sababu kwamba haka bila makeup hakachomoi kubaba babake wanangu. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo mbele weka Didi. Kwa sababu kwamba mbona umeanza kukosa akili kisa umeweka akaunti yako Bondi. Siku hizi umeanza kuwa shabiki. Tafuta hela kaka. Anasema kwamba wenzio wanamiliki magari na sio kucomment ujinga. By the way, huyu ni Kicheche OG mchekeshaji yule. Pia akaja akasema pia kwamba ona sura yako kama mbuzi. Kwa sababu kwamba Kicheche na kwani follow kwa kucomment ujinga wakati wewe ni mtu mzima. Huyu akaja akasema kwamba mteja wangu huyu wa firigisi. Huyu akaja akasema pia kwamba Idi Santos akaja akasema mke wetu. Huyo ni Idi Santos amethibitisha kwamba bwana Zuchu mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, na hapa anamwambia mke wetu, kwa sababu kwamba ndoa basi kaka, akaweka emoji ya kulia, kwa sababu kwamba mke hapo mmepata, mashallah. Rosaria akaja akasema kwamba gojazi. Huyu akaja akasema kwamba love you sister Rosaria. Kwa sababu kwamba nikiomba hii picha nitumiwe, sitatumiwa, wacha niji screenshotie tumie. Huyu akaja akasema pia kwamba chuma cha Simba ni unyama wa kutosha. Huyu akaja akasema pia kwamba Simba win one go. Kwa sababu kwamba Simba jike huyo. Kwa kaka yetu Simba kubeti tu. Haya mambo hatuwezi changanya kwa pamoja. Kwamba kaka anasema kwamba kaka sisi tubeti tu, okay. Kwa sababu kwamba you are the best letter throughout the day onto the world that carries creativity and innovation through your style of fashion and the music melody princess. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu ni wa moto sana huyu dada nyie. Huyu akaja akaweka emoji za makopa kwa sababu kwamba so pretty baby girl. Huyu akaja akasema madam, huyu ni Mchaga OG. Kwa sababu kwamba sema bosi. Kwa sababu kwamba umadamu autoe wapi wakati hawara yake Simba naye kumba ana bwana. Haya bwana yetu, wakati Simba naye ana bwana wake mjini PDD. Frida Amani akaja akasema pretty. Huyu akaja akasema kwamba nimefurahi sana kuona comment yako kipenzi changu. Dada mwenye sauti yake mjini, dada wa Amplifier tunakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba pretty. Huyu akaja akasema familia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jichanganye Mondi akutafune. Huyu by the way ni Amigal. Huyu akasema kwamba Zuchu mzuri sana wewe. Kwa sababu kwamba karibu tujifunze neno la Mungu kwa pamoja wake. Kwa sababu kwamba dada pekee mwenye roho nzuri ya upendo.
kwa wenzie. Allah azidi kukubariki zaidi siku zote Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu ni bilionea kwa kipaji chake mwenyewe, kutunga nyimbo, kutengeneza melody na sauti ya kuimba aina yoyote ya muziki, sio mdangaji wala gold digger. Kwa sababu kwa mashallah mashallah, Allah kuepushe na macho ya husida. Kwa sababu kwamba wewe ni zaidi ya wasanii wa kike hapa Tanzania. Zuchu yeye ni nani sasa? Anasema yeye ni zaidi ya wasanii wa kike hapa Bongoland. Manake Zuchu ni superstar zaidi. Big up sana kwa hilo. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe ni mzuri sana jamani. Anasema kwamba oh, ya watu waachie wao. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mmoja katika wanawake warembo sana Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba nitamfollow back kila mmoja atakaye ni follow. Sasa kwamba chochote kwamba okay. Sasa kwamba umependeza sana, kila kitu kiko on point. Kwa sababu kwamba hongera sana, Mungu akutetee kwa kila jambo, pambana sana maisha na historia. Huyu akaja akasema pia kwamba I love how Zuchu does her nails. Anasema kwamba you are so beautiful woman. Kwa sababu kwamba huyu aliyekupaka makeup safari hii usimuache dada Zuhura, amekutendea haki mno. Yani anasema kwamba yani umshikilie na kila kitu kipo mwa. Kwa sababu kwamba kina Zuhura wote peponi aisee. Haya bwana, sijui kakutana na Zuhura wake gani huko.